Tumemwona shabiki wa klabu ya Simba kama jinsi ambavyo wanatizama chini, kiatu ni chekundu, track yake ya Simba pembeni, jezi nembo ya Sanda, mokola tumboni, upande wa juu wa kifua kuna chapa ya mnyama Simba na kofia yake ya Simba. Bwana, wana Simba wameamua kweli bwana, kwema bwana.
Kwema kaka.
Kwanza kabisa twende moja kwa moja bila kupesa muda, watu wanatamani kujua imekuwaje mmekula nyoya mjomba?
Tumekula nyoya kwa sababu jana tumekuja kufanya homework wakatuzuia kuingia uwanjani. Na hicho ni kitendo ambacho hakijawahi kutokea tangia mipira ianze duniani. Hicho kitendo hakijawahi kutokea hata Ulaya, kimeanza kutokea leo hii Tanzania. Hicho kitu kwa sababu hiyo ni sheria ya mchezo. Timu ambayo ni ngeni lazima iende kufanya homework. Lakini imeingia kufanya homework saa 1 inazuiliwa kuingia uwanjani. Na ambacho ni kitendo ambacho kimetushangaza. Kwanza kimeshangaza mataifa na kudhalilisha taifa letu la Tanzania. Ndio.
Kwani hivi maandalizi ya jana pengine yalikuwa yanatosha kwa asilimia 100 yenyewe kupata ushindi na si maandalizi ambayo yamefanya hawa?
Yaani sisi tulikuwa tunakuja kulipa kisasi na wakaona hawa watu kwa vile wamekania watatupiga tatu. Wakasema sasa hapa kwa vile tunaweza kupigwa tatu, tuweke vizingishio na kuzuia milangoni tusiingie. Na ambacho hicho ni kitendo hakijawahi kutokea duniani. Sisi ni wageni, wewe ndio unatakiwa ulinde uwanja. Sisi ni wageni, lazima utukaribishe sasa kama wageni. Sasa badala kukaribishwa tunazuiliwa mlangoni. Sasa tufanyeje sisi kama Simba? Unapoongea na mshabiki, mimi ni mshabiki wa Simba, nimetoka mkoa mbali, nimetokea Mwanza.
Bwana, mbali kweli kweli.
Nimetokea Mwanza, nimeingia jana usiku.
Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Hivi ni maumivu kiasi gani umeyapata kukosa dabi?
Nimepata maumivu makubwa sana kwa sababu wenzetu hawajiamini. Wangelikuwa wanajiamini wasingeweza kuzuia timu yetu kuingia uwanjani, kwa sababu wameshaingiza imani za kishirikina kwenye mpira. Halafu sisi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye mfungo. Halafu wao wanaingiza mambo ya ambayo hayastahiki hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio.
Wao wanasema nyinyi ndio mmewakimbia. Ndio maana hamjaleta timu.
Tumeshindwa kuleta timu kwa sababu jana tumekuja kwa sababu tumezingatia sheria za mpira. Mgeni lazima aende akafanye homework. Sasa tunaingia kufanya homework tunazuiliwa. Sasa tunajiuliza hapo uwanjani kuna nini mpaka tuzuie, ambacho ni kitendo ambacho tumepata sintofahamu. Ndio.
Rai yako kwa uongozi labda.
Rai yangu ni kwamba FIFA inatakiwa iliangalie hili swala. Iliangalie hili swala kwa sababu isipoliangalia kimakini tayari kwanza watashusha heshima za mchezo wa mpira Tanzania. Kwa sababu watu wamelipa nauli, wametoka mikoa mbali kuja kuangalia timu zao kwa mapenzi yao, wameacha shughuli zao kwa kuja kuangalia timu zao. Alafu leo hii wanatufanyia kitu hiki. Mpaka sasa hivi hatujui tunapata usafiri kwenda majumbani kwetu. Alafu
Mnapanda usafiri mlokuja nao.
sisi hatukuja na usafiri, tumekuja usafiri wa private. Si usafiri wa kusema kwamba unakodi gari unakuja na gari. Ndio.
Sasa bwana, pole sana.
Asante sana.